Ahlan wa sahlan wa marhaba. Tunaendeleza hii sehemu ya sarufi kidato cha kwanza, na katika hii sehemu ningependa kwamba mwanafunzi, hapo awali tulikuwa tumezungumzia sifa za lugha, tukawa tumezungumzia maana ya neno lugha, tukasema kwamba lugha ni mfumo au mfumo wa sauti na hizi sauti nasibu ambazo hutumiwa na wanajamii, lengo kuu likiwa ni kuwasiliana. Kwa hivyo jua kwamba lengo kuu la lugha yoyote ile ni kuwasiliana. Lengo kuu la lugha yoyote ile ni kuwasiliana. Kumbuka kuna lugha ya ishara, lugha inaweza kuwa katika maandishi na kadhalika. Hata pia katika kuzungumza kuna aina tofauti za lugha. Kwa hivyo mwanafunzi mkereketo wa Kiswahili na mpenzi wa Kiswahili, katika hii sehemu ya sarufi kidato cha kwanza, hebu tuangalie dhima ya lugha. Dhima ya lugha. Swali ambalo tutajiuliza, dhima ya lugha ni nini? Tupate kuelewa kwamba neno dhima lina maana ya majukumu au kazi ya lugha au majukumu. Hebu nieleze kwanza, hebu niendelee kueleza kwamba neno dhima. Neno dhima lina maana ya majukumu ya kitu fulani, kazi ya kitu fulani. Kwa hivyo hapa tunaangalia dhima ya lugha. Dhima ya lugha hivyo basi ni majukumu au kazi ya lugha katika jamii husika. Kwa hivyo swali letu ni je, ni jukumu lipi ambalo lugha inayo katika jamii? Kwa hivyo haya majukumu au dhima ya lugha ni kama ifuatavyo. Moja, lugha hutumiwa kueleza hisia au maoni fulani. Lugha hutumiwa katika kueleza hisia au maoni fulani. Basi ukiwa na hisia za furaha utatumia lugha kuonyesha kwa kuonyesha ile furaha. Ukiwa na maoni unataka kuyawasilisha, basi utatumia lugha. Pili, lugha lengo lake pia au kazi ya lugha ni kupitisha au kupasha ujumbe fulani kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, kutoka taifa moja hadi jingine, kutoka janibu moja hadi nyingine. Kwa hiyo lugha, dhima ya pili ya lugha ni kupasha ujumbe. Tatu, kuwaunganisha na kuwapatanisha watu tofauti. Ikiwa umekosana, basi ni lugha ndio itakayotumia kama chombo kuwaunganisha watu hao. Nne, lugha hutumiwa pia dhima ya lugha ni kwamba lugha huweza kukuza na kuimarisha uhusiano miongoni mwa wanajamii. Kwa hivyo lugha huunganisha na kuimarisha uhusiano miongoni mwa watu, miongoni mwa binadamu wanaoishi katika sehemu fulani. Lugha husaidia katika kueleza na kutekeleza sera. Kwa hivyo kueleza na kutekeleza sera ndio kazi ya lugha au sheria mbalimbali. Dhima nyingine ya lugha ni lugha, kumbuka, hutoka katika tamaduni fulani, katika tamaduni fulani za watu. Kwa hivyo utaendeleza tu tamaduni fulani ya lugha ya jamii basi kwa kutumia lugha fulani. Ukitaka uendeleze tamaduni za Wamijikenda basi utatumia lugha ya Wamijikenda, jamii tofauti katika jamii za Mijikenda kuiendeleza tamaduni hiyo. Lugha pia hutumika kuimarisha uhusiano kati ya taifa moja na jingine, kati ya taifa moja na lingine, kati ya nchi fulani na nyingine. Lugha pia huweza kuendeleza burudani. Kuendeleza burudani, unajiburudisha kwa kupitia lugha. Mfano mzuri ni kupitia katika nyimbo. Katika jamii tunayoishi, basi wengi huburudika kwa kupitia nyimbo, nyimbo za rumba, nyimbo za kumsifu Mungu, nyimbo za kitamaduni. Basi ni lugha ndio Hutumika katika kujiburudisha, kwenye muziki, kwenye kughani mashairi, masimulizi mbalimbali, utambaji tofauti wa hadithi. Dhima nyingine ya lugha nitaitaja, na lugha huwa ni kitambulisho cha mtu na taifa. Ukitaka ujitambulishe kama Mkenya, basi Kiswahili ndicho kitakuwa kitambulisho, lugha ambayo itakutambulisha kwa dunia. Ukitaka ujitambulishe kama Mtanzania, basi Kiswahili ndio Kiswahili kama lugha ndiyo itakutambulisha katika mkutano wowote, katika ukumbi wowote, katika sehemu yoyote ile. Ndiposa tunasema kwamba dhima ya lugha ni kuwa kitambulisho cha mtu na taifa. Shukran. Kwa hivyo sehemu hiyo ya dhima ya lugha. Je, waweza kueleza majukumu mengine ya lugha isipokuwa yale ambayo tumetaja? Yaandike pale chini. Shabash, asante, shukran.